To Nation. Hii ni Hope of Society na mimi ni mbeba maono wako Nasibu Zaburi. Kutokea mkoani Kigoma hadi jijini Dar es Salaam. Hapa nilipo ni kwenye kampuni za Raba One Hope Givers. Kutokea Kigoma tumeamua kuja kabisa kushuhudia kiwanda hichi ambacho kilianza kwa kukorogea sabuni kwenye mandoo, majaba, lakini hadi hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe kimekuwa kiwanda kabisa. Hii ni sababu kubwa ambayo imetuvutia kabisa na kuja kushuhudia kile ambacho tumekishuhudia toka mwanzo kabisa, jitihada, uvumilivu, kutokukata tamaa ambako kumefanywa na Mr. Raba One. Kwa hiyo hapa tulipo ni jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni, maeneo ya Saranga. Sasa tumekuja kukuonesha kabisa kiwanda ambacho kilianza kwa jitihada kubwa miaka 8 iliyopita, lakini kwa leo kimekuwa ni kiwanda kikubwa. Karibu ujionee. Wow! Sasa hichi ndio kiwanda chenyewe cha Raba One, na hapa ni eneo la uzalishaji. Kama nilivyokueleza awali kwamba hapa ni Raba One, hizi ni ofisi za Raba One kutokea jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kimara Temboni, mitaa ya Saranga. Hapa ndipo kiwanda kinachopatikana, kiwanda ambacho kina hisia ndani yake, kina historia ambayo inahamasisha mjasiriamali kuweza kujituma, kutokata tamaa na kuzidi kupambana katika kila siku. Sasa kama nilivyokueleza awali, kiwanda hichi mwanzoni kabisa kilianzia mwaka 2015 mkoani Kigoma, maeneo ya Katubuka. Kipindi hicho ndoto yake ilikuwa ni utengenezaji wa sabuni. Akaanza, akaona nitatengenezaje sabuni wakati sina vifaa? Akawa anachukua vyombo vyake vya ndani, anakorogea sabuni Mr. Raba One. Hapa tukizungumzia Mr. Raba One tunamaanisha kijana Naso. Baada ya kufanya kwa muda mrefu kabisa, kufikia mwaka 2024, kutoka 2015 hadi mwaka 2024, miaka 9 kama iliyopita nyuma, ikatokea kubadilisha taswira ya ndoto alizokuwa nazo na hadi kumiliki kiwanda. Na leo imetuvutia sana kufika hapa na kukuonesha kile ambacho kinachoendeshwa hapa. Moja, tutakuonesha maeneo mbalimbali ya uzalishaji wa sabuni ambao unafanya. Ukiwa kama ni mjasiriamali unataka kujifunza zaidi, wa follow Raba One. Namba yao inapita hapo juu, unaweza kuwaona ukapigia simu kwa ajili ya kujifunza zaidi aina zote za utengenezaji sabuni. Lakini hawakujikita kwenye sabuni peke yake. Urembo, unataka kutengeneza mafuta ya aina yoyote, yawe mafuta ya kukirimu, mafuta ya nini, mafuta aina yoyote unataka kujifundisha, hapa Raba One ndio chimbo pekee. Kwa hiyo tunataka kuonesha mahali ambapo mchakato wa uzalishaji unapoanzia. Mchakato kabisa wa uzalishaji unaanzia hapa katika kiwanda hichi. Kwa hiyo hii tunaiona hapa ni mixer ambayo mafuta na vikorobozo vingine vyovyote vile ambavyo hutengeneza sabuni huwekwa hapa. Baada ya kuwekwa hapa, huchanganywa na hii mixer ambayo ikiwashwa kutumia umeme inachanganywa. Ikishachanganywa, tunaona hapa kuna shimo letu ambalo yale mafuta yakishachanganywa yanawekwa ndani. Kwa hiyo uzalishaji unaanzia hapa. Yakishawekwa hapa yatakauka kama tunavyojua sabuni ikishakuwa. Kama tunavyoona hapa kuna mashine moja ambayo mashine hii inahusika sana na kufanya packaging, ambapo sabuni zikishatoka zinapakiwa hapa. Kwa hiyo tukiangalia pia upande huu pia kuna mashine nyingine ambayo tunaiona hapa. Hii inatengeneza sabuni za kuogea. Kwa hiyo ikawa sabuni za kuogea zinatengenezwa hapa, zinakatwa, zinakuwa zinawekwa ile shape ya sabuni ya kuogea, zinaenda kufungwa pale na tunamalizia. Kwa hiyo sasa kitu kingine kabisa tunavyoona ni mashine ama mtambo wetu kabisa wa uzalishaji wa sabuni. Kama wewe ni mjasiriamali wa utengenezaji wa sabuni, najua unaonaga usumbufu mkubwa sana ambao unaupataga kipindi unakoroga sabuni. Unazikoroga kwa kutumia mkono, aweza kutumia kitu ambacho chenye umbo ya mwiko au chenye umbo la kasia, lakini ni kazi kubwa ambayo unaifanya kwa kutumia nguvu. Lakini sasa tunataka tukuoneshe kitu ambacho kimeleta mabadiliko kabisa. Kwa hiyo kiwanda hichi kina ili box ambayo unaliona hapa, ambapo sabuni baada ya kukorogwa zinakauka, zishauka, zinakuja hapa.
Hii hapa inakuwa ni mixer ya kwanza ambayo inazimixi zile sabuni ambazo zishakuwa kavu, zinafika pia hapa zinamixiwa, lakini pia zikifika pale ndo zinakuja kutokea kabisa hapa. Kwa hiyo katika tray zote tatu ambazo nimekuonesha, zote zinajaribu kulegeza zile sabuni ili ziweze kuja kutokezea hapa. Na hapa pia sabuni zinakuja kwa ajili ya kupata logo au nembo ya kampuni yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukastaajabu, lakini haya ndiyo ambayo unayaona. Huu sio muujiza, hii ni kweli kabisa. Raba One imeanza toka mwaka 2015, lakini Mungu si Athumani. Jitihada na juhudi Mungu anaziona za wale ambao wenye nia. Je, wewe pia ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambao unajihusisha na utengenezaji wa sabuni? Unataka kujifunza zaidi kuhusu utengenezaji wa sabuni. Sasa sisi tunataka tukupe njia moja. Njia sahihi kabisa ya wewe kufikia malengo ni kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Kujifunza kwa watu ambao walikuwa na malengo kama ya kwako na sasa hivi malengo yao yamekuwa ni makubwa. Tunakukaribisha. Je, unataka kujifunza kutengeneza sabuni za aina yoyote, ziwe za kuogea, za kufulia, za maji, za wapi, zozote unazozijua zinapatikana hapa Raba One. Wewe ukitaka kujua zaidi na kujifunza zaidi, unaweza ukaangalia namba yao ya Raba One na upita hapo juu ili uweze kuwasiliana nao kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kizuri ni kwamba jifunze kwa mtu ambaye amefanikiwa. Hicho ndo kitu kizuri sana. Kwa hiyo hii ni kampuni ya Raba One. Asante kwa kuendelea kutuamini. Asante kwa kuendelea kutupa jicho lako na kuzitazama video zetu. Katika video inayofuata kutokea Raba One, tutakuonesha namna mchakato halisi wa uzalishaji unavyofanyika. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notifications za video pale tunapoziweka. Asante sana.